Zetu pia, lakini yeye anafahamu zaidi kuhusiana na Cheza Pesa kwa sababu yeye ni balozi wa Cheza Pesa. Yvonne.
Asante sana.
Ehe. Na yeye ndio atatuelezea zaidi kuhusiana na Cheza Pesa na hii kampeni ni kitu gani. Nafasi yangu ni ndogo tu ya kuuliza baadhi ya maswali ya mwanzoni, lakini pia na ninyi mtapata nafasi pana zaidi ya kuuliza maswali hapo baadaye tukimaliza kuifahamu Cheza Pesa. Ratiba yetu ni fupi, tutatambua kuhusiana na kampeni hii au mchezo huu, na baada ya hapo tutakuwa na break fupi kidogo ya labda chai kidogo, soda kidogo na vitafunwa, na then tutakuwa na kampeni nyingine ya kuongea na mmoja mmoja kwa wale ambao watakuwa wanahusika zaidi kuielewa kampeni yetu au mchezo wetu wa Cheza Pesa. So karibuni, karibuni sana. Kama itatokea mtu ana swali tunalikaribisha, lakini ingependeza zaidi kabla hujauliza swali utajitambulisha, pengine wewe ni nani, unatoka kwenye chombo gani, ili kuwa ni rahisi kwenye kufahamiana. So karibuni sana. Yvonne, asante kwa kutuita hapa.
Nashukuru, karibuni sana kwa mara nyingine tena.
Najua una mengi ya kuzungumza na wanahabari, lakini mimi ningeanza na maswali machache tu kuhusiana na Cheza Pesa. Nafikiri tuanzie kwanza hapo, Cheza Pesa ni nini? Cheza Pesa ni kitu gani?
Asante sana Gavana. Natumaini wote ni wazima. Kwanza nianze kwa kushukuru kwa hapa na kwa nyinyi waandishi wa habari wenzangu kuitikia wito, kwa sababu unaweza ukaita alafu mtu asitokee ukabakiwe na majani tu. Kwa hivyo karibuni na tunawashukuru sana. Swali la msingi ambalo Gavana ameuliza, Cheza Pesa ni kitu gani? Na nadhani pia hata na nyinyi mtakuwa mnajiuliza swali hilo hilo. Kwanza nipende tu kuwafahamisha kwamba Cheza Pesa ni mchezo mpya kabisa hapa nchini Tanzania na ni mchezo wa kipekee sana ambao una wigo mpana sana kwa Watanzania kujishindia mamilioni ya shilingi. Lakini si hivyo tu, ni kwamba utatumia dau dogo tu la shilingi 500 hadi shilingi 2000 kuingia katika mchezo huu wa Cheza Pesa. Alafu katika kutumia dau lako la shilingi 500 mpaka 2000 utaweza kujishindia kuanzia milioni 7.5 mpaka milioni 30. Kwa hivyo unaweza ukaona Cheza Pesa ni moja ya mchezo wa kipekee sana ambao unampa Mtanzania nafasi pana sana ya kushiriki, lakini unaona kabisa imekuja kwa ajili ya Watanzania kuwanyanyua kimaisha, kwa sababu ni ndani tu ya dakika 2 unaweza ukashinda hadi milioni 30. Hiyo ndiyo Cheza Pesa. Na hata slogan yetu unaona ni Cheza Pesa, shinda pesa. Kwa hivyo unaona Cheza Pesa maana yake halisi hasa ni nini? Gavana.
Kwa bahati nzuri, nyumbani Tanzania kuna michezo mingi sana na wala sio mibaya. Michezo mingi na wala sio mibaya. Lakini umekuja mchezo huu unaitwa Cheza Pesa. Kwa nini sasa mimi niache kucheza michezo mingine alafu nicheze Cheza Pesa?
Swali zuri sana jamani. Kwa nini usicheze michezo mingine ukaamua kucheza Cheza Pesa? Kwanza mpaka hivyo na kama mtu kaka hapa, maana yake Cheza Pesa ni bonge moja la mchezo. Yaani hata mimi imenivuta kutoka huko nilipo mpaka kukubali kuwa balozi wa Cheza Pesa. Kama ambavyo nimetangulia kusema, Cheza Pesa ni mchezo wa kipekee sana. Katika michezo mingine yote ambayo Watanzania wengi wamewahi kushiriki kuicheza, hawachezi ndani ya muda mfupi. Inakuwa ni kwenye dakika 5 na kuendelea huko. Nyingine lisaa. Lakini huu ni mchezo wa kipekee. Unatumia dakika 2 unashinda mamilioni ya shilingi. Lakini kana kwamba haitoshi, inatoa nafasi kubwa sana kwa Watanzania wengi kushiriki. Kwa sababu ndani ya dakika 2 zaidi ya milioni 40 ya Watanzania wataweza kushiriki. Kwa unaona utofauti wake. Lakini kana kwamba vile vile pia haitoshi, dau letu tunalolitumia ni dogo sana. Ni kati ya shilingi 500 ya Kitanzania hadi shilingi 2000. Ukitumia shilingi 500 ndani ya dakika 2 una uwezo wa kupata milioni 7.5 na kuendelea.
Lakini ndani ya dakika 2 hizo hizo utacheza mamilioni ya Watanzania. Kwa dau lako la shilingi 2000 utapata hadi milioni 30. Lakini kana kwamba itoshi, kila Jumapili tutakuwa nawe kwenye jackpot yetu ambao milioni 15 lazima itoke. Kwa hivyo unaona utofauti wa Cheza Pesa na michezo mingine yoyote hapa nchini Tanzania ambayo imewahi kushuhudiwa.
Kiukweli it's interesting. Na tamani hata nianze kucheza simu yangu sasa hivi, lakini sasa sijajua ni namna gani ya kushiriki au namna ya kucheza. Hebu tunashirikije sasa, ili at least baada ya kuelezea hivyo nianze kidogo nishtue kucheza.
Sawa sawa. Ni rahisi sana kushiriki mno, yaani ni kama vile unanawa tu maji tiririka na korona hii. Ni kwamba unatumia dau lako la shilingi 500 hadi 2000, utakavyopenda wewe. Kama utacheza kwa 500, kama utacheza kwa 1000, 1500, 2000, ni kwa namna ambavyo mapenzi yako yatakuongoza kulingana na kipato ulichonacho. Kwa hiyo katika hiyo shilingi 500 hadi 2000 unatuma kwenda kwenye namba ya kampuni. Hapo kumbuka utakuwa kwenye sehemu yako ya kutumia ujumbe kwa maana ya SMS. Kwa hiyo utatuma kwenda kwenye namba yetu ya kampuni ambayo ni 551551. Namba yetu ya kampuni ni 551551.
Tuiseme
Utaambiwa uweke kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba manake ni namba zako wewe tano za ushindi. Hizo namba zako tano za ushindi, mfano mimi nasema kumbukumbu namba zangu tano za ushindi ni 1 2 3 4 5. Kwa hiyo hizo ndio namba zako wewe za kumbukumbu ambazo unatakiwa kuandika, sawa? Ukishaziweka hizo kumbukumbu namba, alafu inafuatiwa na neno shinda. Yaani ukishaandika 1 2 3 4 5, mbele pale andika shinda. Sawa? Ukiandika hilo neno shinda, tayari unakuwa kwenye nafasi kubwa sana ya kuingia kwenye mchezo, lakini vile vile kwenye jackpot na kushinda zaidi ya milioni 30. Kwa hivyo ni rahisi sana ukifuata hiyo mwongozo.
Umesema kushinda zaidi ya milioni 30, nimesikia pia umesema kuna milioni 7 na nini. Hizi nafasi za kushinda, unashinda kiasi gani? Yani pesa gani ambazo unaweza kushinda pale?
Pesa ni kuanzia milioni 7.5, lakini pia kutakuwa na mambo mengi mazuri ambayo hatupendi kuyaweka bayana hivi sasa. Mbeleni ndani ya mchezo utakapokuwa unaendelea, unaweza ukaona hata yule ambaye hakupata nafasi ya kushinda atakuwa na sehemu ya ushindi ndani ya mchezo. Kwa hiyo usio na wasiwasi.
Okay.
Kuanzia milioni 7.5, lakini kuna jackpot ya kila Jumapili ambayo tutakuwa tunakutana ITV saa 3:30 na utapata shilingi milioni 15 kila mwezi, inatoka zaidi ya milioni 60. Kwa hivyo namna ambavyo tunaendelea kucheza, unaona fedha zinazidi kuongezeka zaidi na zaidi. Na nikwambie tu kwamba ni ndani ya dakika 2 unaweza kupokea hayo mamilioni ya shilingi.
Kwa hiyo mtu ana nafasi tofauti tofauti za kushinda.
Nafasi, yani kwa tiketi yako moja una nafasi 2 za kushinda. Kwa hivyo unaona namna gani ilivyokuwa rahisi. Nafasi moja ni ya kupata kati ya milioni 7.5 hadi milioni 30, lakini nafasi ya pili unakuwa unaingia kwenye jackpot ya saa 3:30 ITV kila Jumapili ambayo tutakuwa tukiendesha, na utakuwa na nafasi ya kuondoka na fedha zako za milioni 15. Sasa hapo unasubiri nini tena? Ni namna pekee kabisa ya kumnyanyua Mtanzania katika maisha hivi sasa.
Tumesikia michezo mbalimbali inakuja, lakini draw zao unaambiwa baada ya dakika 5, baada ya dakika 10, 15, baada ya saa, lakini Cheza Pesa dakika 2.
Ndani ya dakika 2.
Kwa nini dakika 2?
Ndio namna ya mchezo wenyewe, utofauti wake na michezo mingine yote Tanzania. Na ndio maana nimetangulia kusema kwamba katika michezo mingi ambayo imeletwa hapa nchini, unaweza ukakuta ni ndani ya saa, ndani ya nusu saa, ndani ya dakika 10. Lakini huu muda kwetu ni kitu muhimu sana, kwa sababu dhumuni letu kubwa ni kuwafanya Watanzania wengi wanufaike na wanyanyue maisha yao. Kwa hivyo ili tuweze kuruhusu Watanzania wengi wanufaike na hizi fedha, kwa hivyo tukasema basi ndani ya dakika 2 tu mtu anaweza kushinda hadi milioni 30. Kwa hivyo unaona upekee wa mchezo wenyewe wa Cheza Pesa na namna ambavyo unaweza kushinda pesa kwa Ndani ya dakika 2, tofauti kabisa na michezo mingine yoyote ile ambayo imewahi kutokea hapa nchini Tanzania. Niamini mimi.
Umetaja Tanzania, maana yake ni kwamba niko Dodoma, niko Kigoma, niko Kilimanjaro, niko Tanga.
Uko kwetu Kigoma, uko kwetu kule Bukoba, uko Shinyanga, uko Mwanza, maeneo yote, pembe zote za Tanzania utashiriki huu mchezo, lakini vile vile utajishindia mamilioni ya shilingi.
Sasa kwa mfano nimeshacheza, labda nimeshinda, najuaje kama mimi ni mshindi? Alafu pesa yangu unapataje?
Rahisi sana. Hakuna ubabaishaji kwetu kwenye Cheza Pesa. Kama wewe ni mshindi, kwanza tutakupigia simu, tutakutaarifu kwamba umeshinda, na simu yetu ni ya muhimu na ina thamani kubwa sana kwako ewe Mtanzania. Ukipokea simu yetu, maana yake una uhakika kwamba umeshinda. Kwa hivyo tutakupigia simu, tutakwambia kwamba fulani, Gardner umeshinda. Lakini vile vile tutakupitisha kwenye maeneo fulani ya kuendelea kuhuisha ushindi wako zaidi. Kwa hivyo namna utakavyoshinda na kupokea pesa yako ni rahisi sana. Ukishashinda wewe, zoezi letu linabaki dogo tu, kwa sababu taarifa zako zote tutakuwa nazo. Tunakupigia simu na kukwambia kwamba bwana, fedha zako hizi hapa, njoo tukutane ofisini na utakabidhiwa mzigo wako ukiwa kamili, hautapungua hata shilingi moja. Kwa hivyo hivyo ndo mambo ya Cheza Pesa yalivyo.
Kwa hiyo naingiaje sasa kwenye jackpot? Naingiaje?
Kwenye jackpot yetu ni kila Jumapili. Kwa hivyo namna ambavyo unanunua tiketi yako kwa dau lako la shilingi 500 mpaka 2000, ndivyo ambavyo unatengeneza nafasi ya kuingia kwenye jackpot ya Jumapili. Jackpot kumbuka ni kila Jumapili saa 3:30 ITV pekee. Kwa hivyo namna ambavyo wewe unashiriki kwa dau lako la shilingi 500 kununua tiketi moja ambayo inakupa nafasi mbili za kushiriki. Yaani utashiriki kwenye mchezo wetu wa kawaida wa kila dakika 2, lakini vile vile utaingia kwenye jackpot ya Jumapili. Yaani kwa tiketi hiyo hiyo moja unakuwa na nafasi mbili za kushiriki mchezo wa Cheza Pesa. Nafasi ya kwanza ambayo inakupa nafasi ya kupata kuanzia milioni 7 mpaka milioni 30, lakini nafasi ya pili ni ya kuingia kwenye jackpot ya Jumapili ambayo utashinda milioni 15 ambayo inatolewa papo hapo. Kwa hivyo hivyo ndio namna ambavyo utashinda Cheza Pesa, lakini ndio namna ambavyo utaingia kwenye jackpot yetu ya Jumapili na kushiriki. Niendelee tu kuwakumbusha ni kwamba kwa dau la 500 mpaka 2000 unaenda kwenye sehemu yako ya ujumbe. Sawa eh? Ukishachagua dau lako kati ya 500 mpaka 2000, unatuma kwenye kumbukumbu namba yako ya kampuni ambayo ni 551 551, lakini ukiambiwa kumbukumbu namba unaandika namba zako 5 za ushindi. Ukiandika namba zako 5 za ushindi, moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye draw yetu na mchezo wetu wa Cheza Pesa. Ni rahisi tu hivyo yani.
Umesema kwamba mshindi anapigiwa simu na watu kutoka Cheza Pesa. Hawezi kutokea mtu mwingine barabarani akaniambia bwana umeshinda, sasa ili uchukue zawadi yako hebu nitumie 5,000 hapo, alafu mimi nikutumie zawadi yako. Utapeli mmeuangalia vipi?
Kwa kiwango cha hali ya juu sana. Najua moja ya tatizo kubwa kabisa katika michezo mingine ambayo imewahi kuchezwa na inaendelea kuchezwa hapa kwetu ni utapeli. Kwetu tumejipanga vizuri sana. Cheza Pesa ni moja ya mchezo ambao umetengenezewa ulinzi kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo namna ambavyo utacheza na namna ambavyo utapokea simu yetu, ulinzi wake ni kwa hali ya juu sana. Wala usipate ukakasi kwamba mtu atakwambia mtumie 5,000. Kwetu hatuna 5,000 5,000. Kwa bahati mbaya sana sisi tumejaa mamilioni. Kwa hivyo kwetu hakuna 5,000 5,000 wala 10,000 10,000 wala 50,000 50,000. Simu yetu sisi ndio ambao tutakupigia na tutajitambulisha, na kwa taarifa zako ambazo tutakuwa tumeshazipata itakuwa rahisi sana wewe kugundua kwamba ni sisi na si tapeli mwingine wa aina yoyote ile. Kwa hivyo niwahakikishie Watanzania wenzangu, ni mchezo ambao umetengenezewa ulinzi wa kutosha na hauna ubabaishaji wa aina yoyote ile. Kwa hivyo muwe na amani na mjue kwamba mpo katika mikono salama kwenye Cheza Pesa, Shinda Pesa.
Kuna kundi la watu ambao hawataruhusiwa kushiriki kwenye Cheza Pesa, au kila mtu, mwanamke, mwanaume, mtoto mkubwa, babu, bibi?
Kama ilivyo michezo mingine yoyote, umri chini ya miaka 18, hautaruhusiwa kucheza, lakini kuanzia miaka 18 unaruhusiwa kucheza. Uwe bibi, uwe babu, uwe kaka, uwe mama, uwe dada, uwe kakadu, brother du, Unaruhusiwa kucheza na ni kwa kiwango hicho kati ya 500 mpaka 2000. Kwa hivyo unaweza ukaona, unaweza ukatumia hiyo 500 mpaka 2000 ukanywa maji ukachoka ukafanya nini, lakini unaweza ukatumia hiyo 500 mpaka 2000 na udogo sana na ukashinda milioni 30 ambayo hukuitegemea, hukuifikiria. Milioni 15 kila Jumapili kwenye jackpot yetu. Kuanza inaingia tu, yani wewe umekaa chini unachezea tu simu alafu unaipata. Sasa unataka nini tena kingine jamani? Ndio hivyo.
Tofauti kati ya mtu ambaye anacheza 500 na yule ambaye anacheza kiwango cha juu zaidi ni nini?
Kuna tofauti. Ukicheza kidogo unajitengenezea wigo wa kushinda, lakini utashinda pia kidogo. Ukicheza kikubwa unajitengenezea wigo wa kushinda, lakini pia utashinda kikubwa zaidi. Kwa hivyo ni namna wewe utakavyotupa karata yako. Leo ukiamka na buku mbili buku mbili, maanake unajitengenezea wigo mpana zaidi wa kushinda zaidi ya milioni 30. Lakini hatumaanishi kwamba ukicheza kidogo basi hautashinda. Ukicheza kwa 500 bado pia una wigo wa kushinda. Na tumekwambia kwamba unaweza kushinda kuanzia milioni 7.5 mpaka milioni 30 na ushie. Kwa hivyo ni namna wewe unavyotamani kucheza na namna ambavyo utapenda kucheza. Lakini ni dau ambalo tumeliweka kwa rika zote. Hata asiye na kipato anaweza akacheza, hata dada wa nyumbani anaweza akacheza, afu kashangaa kesho amekuwa aga tena hataki tena kazi kwa sababu tayari ameshaingiza mamilioni ya Cheza Pesa. Anakuambia sasa naenda kufungua mtaji wangu. Kwa hivyo ni mchezo ambao umekuja kubadilisha maisha ya Watanzania wote pasi kujali huyu ni wa kiwango cha juu cha maisha au ana kiwango cha kati cha maisha au ana kiwango kidogo zaidi cha maisha. Wote wanacheza na watajishindia mamilioni.
Asante. Wanahabari wenzangu, pengine labda kuna mmoja wawili ambao anaweza kuuliza kitu ambacho sijauliza. Karibu.
Okay, naitwa John, natoka Mwendokasi TV. Umezungumzia kwamba mshindi akishinda atapigiwa simu then atafika ofisini kwenu. Vipi kwa mtu ambaye yuko Kigoma, Kazuramimba kule ndani ndani, akipigiwa simu naye anafikaje kule au kila mkoa mtakuwa mna ofisi?
Aha. Hata tukumbuke kwamba kila sehemu ya Tanzania utaweza kushiriki mchezo wetu. Lakini ikatokea sasa uko kwetu kule kataja Kigoma, bado tutakuwa na nafasi nzuri ya kuhakikisha wewe unakuja kuchukua fedha yako. Kila mtu pembe yote ya Tanzania tutakuwezesha kufika kupata pesa zako, kwa sababu wewe ni mshindi halali na fedha yako iko pale kwa ajili yako. Kwa hivyo hatuwezi kumpatia mtu mwingine zaidi ya wewe mwenyewe. Kwa hiyo hata uwe Kalinzi kule alikotokea mama yangu utaipata. Yeah. Mpango ni mzuri na utafika utapata.
Swali lingine.
Okay, naomba nikazie hapo kwenye swala la naitwa Nixon, natokea Kele Mastori TV. Naomba nikazie hapo ambako aliuliza mwenzangu swala la simu. Kuna wale ambao mkiwapigia simu au kama mtakuja kuwapigia simu watakuwa hawapatikani. Wale mnawafanyaje? Kwa sababu kuna baadhi ya michezo wamekuwa wakiwapigia simu na hawapatikani, wanatumia pesa nusu. Nyinyi kwenu ikoje?
Sasa ikatokea umeshinda alafu unapigiwa simu upatikani, mtihani eti. Kwa kweli ni mtihani, lakini niseme kwamba kama utakuwa umeingia kwenye draw, mathalan ni ya jackpot ile ya Jumapili, tukakupigia simu, utakuwa umeshinda kwa kuingia kwenye draw, lakini tukakupigia simu upatikane, nafasi yako kwa wakati huo inabidi apate mtu mwingine, kama ambavyo michezo mingine yote Tanzania inafanya. Utofauti ni kwamba tumekupigia simu ukashinda ile milioni 15, lakini katika kukabidhi zile fedha ukawa hupatikani. Basi hapo sasa tutasubiri upatikane ili tukwambie sasa njoo tukukabidhi ile fungu lako. Lakini kama ikitokea sasa ndio katika umeingia kwenye draw pale, umepata nafasi ya kuingia kwenye draw kuchukua ile milioni 15 alafu ukawa upatikane, iwe nafasi ya Mtanzania mwingine kushiriki. Lakini kumbuka kama simu yako itakuwa imeisha chaji, basi utachaji, kwa sababu Kila baada ya dakika 2 kuna washindi wanapatikana. Kwa hiyo ukikosa nafasi moja haina maana utakosa nafasi nyingine. Yeah.
Karibu.
Naitwa Ibrahim Kasuga, natoka East Africa Radio na TV. Kwa nini isiwe nikishinda nitumiwe papo kwa papo? Kwa nini mpaka nifike ofisini?
Asante sana. Kutuma papo kwa papo, ndugu yangu, usipoipata tunafanyaje? Ikikosea hii hela ujue milioni 30 sio ndogo. 30 bob. Nimetuma ngede, nimekosea namba ya mwisho, kitu kimeenda kwa Gardner. Talaumu. Njoo tukukabidhi. Alafu kwa wewe kufika ofisini kwetu tukukabidhi fedha yako ni sehemu pia ya kuambia Watanzania wenzako kwamba Cheza Pesa ni halisi, sio mchezo wa kubabaisha. Mimi nimeshiriki, tupe ushuhuda wako, ulishiriki vipi? Ulishiriki mara ngapi? Ilikuwaje rahisi kwa wewe kushiriki? Ili mwingine ahamasike. Nikikutumia tu ukamute ukasema hujaipata, tutashtaki wewe. Jamani, nipo na kamutu yule yule. Kwa hiyo ni muhimu sana kufika ofisini na tukakukabidhi fedha yako ili si ofisi ya Cheza Pesa peke yetu tutakuwepo, kumbukeni. Kuna pia upande wa serikali ili kujiridhisha kwamba tumetimiza wajibu wetu. Sawa? Kwa hivyo ni muhimu sana.